Kuwa Mungu anafanya kazi na malaika zake mbinguni, wanatulinda, anatutunza moja mbili tatu. Kwa hiyo na wewe unahitaji pia ufanye kazi pia, uwe na wazazi wako wa kiroho ambao wanaweza kukuombea na kukushauri. Kubali ushauri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sio tu umeona umeshakuwa singer, ushakuwa mwimbaji, huduma imeshakuwa kubwa moja mbili tatu. Sasa ni muda ambao kufungua kanisa, kukusanya waumini wangu. Hamna, maisha yaendi kama hivyo. Life haiendi hivyo. Life nzuri kama mwili wako ni hekalu la Bwana, lazima kabla hujafungua kanisa umuombe Mungu. Mungu atakubariki. Lazima kabla hujafungua uwe na wazazi wako wa kiroho. Unatoka kanisa gani ambalo linakusimamia? Labda kanisa fulani fulani fulani, kumbe kanisa fulani. Hata Mungu mwenyewe mbinguni anajua, anaachilia baraka zake kuliko unajiamulia tu kufungua tu haieleweki. Tuwe makini sana ambao tunafungua katika nyumba za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kuna kingine pia tuweze kuwahubiria watu injili ya kweli, watu waokoke wampokee Yesu. Tusiwe tunahubiria tu mtu mafanikio tu kila siku mafanikio, tuwafundishe au mafanikio ni njia gani mtu atapata mafanikio. Mimi najua njia nzuri ya mtu kumwambia ili aweze kuwa tajiri bilionea ni kufanya kazi. Sio masuala ambayo unatamka tu kila rahisi. Hamna. Yaani Mungu ndio maana alisema nitabariki kazi ya nini? Kazi ya mikono yako. Ndio maana nani anaitwa kwenye Biblia ukisoma Paulo alikuwa anashona nini? Mahema. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa muda mwingine kipaji chako kinaweza ikawa ni ajira yako. Unaona jambo gumu lolote. Unalikuwa kumuita Mungu, si Yeremia 33:3 amesema Mungu niite nami nitakuitikia. Ugumu ndo huo. Ukiwa na imani tu kila kitu kinakuwa sawa. Ndio maana unakuona mtu life haiendelei kwa sababu ni ukosefu wa imani ya Mungu. Kila kitakuwa sawa, usio mtu wa